Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula. Ar-Rahmani 'ala al-'arshi istawa. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa salatu wa salamuhu ala man ittaba'a al-huda sayyidil qawnaini wa thaqalaini wal fariqaini min ujubin wa min ajami, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baraka moja ambayo ametukutanisha leo ni baraka ya kikao kilichokuwa cha wema. Mtume anasema wamajtama qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba mnamo nyumba za Mwenyezi Mungu, wayatadarasuna kitab Allah, ikawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa nazalata alaihim saqina, Mwenyezi Mungu huwa anateremsha utulivu, wa khashiyatuhumur rahma, na kikao hicho anateremsha rehema, wa khashyatuhumul malaika, na malaika wema wanashuka. Naamini wewe ambaye unafuatilia chaneli hii duniani umeona vitu vingi katika mitandao, umeona chaneli nyingi kwenye mitandao, umeona vituko vingi kwenye mitandao, lakini ukaviacha lagwi za kidunia, ukasema nifungue New Nuru Cinema niweze kupata faida. Kwa tunakuombea dua kwa Allah, faida hii iwe kwako duniani na akhera, na vile vile duniani utapata faida na akhera utapata faida, kwa sababu mara nyingi mada zetu hizi zinawasaidia watu katika mazingira ambayo hawayaoni katika hali ya kawaida. Tunaita khufyatun, yale mazingira ya kujificha ficha, yani mtu ana ugonjwa lakini ugonjwa ule umejificha ficha. Mtu kapatwa na jini, katupiwa uchawi, amefanyiwa hasadi, amefanyiwa vitu vingi sana. Kwa tunamwita nidau ila saada, tunamwita katika eneo lililokuwa sahihi, wayasfi sudura qauman mu'minin, ili moyo wake ukaponywe kutumia Qur'ani, moyo wake ukasafishwe kutumia Qur'ani. Tunamwambia mtihani ulioipata usende kwa waganga, mitihani ulioipata sisi tupo hapa Tanzania, njoo Vikindu Magogo Matatu, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari njoo Vikindu, kishuka Vikindu tu tupigie kwa namba yetu ya 0714657173. Tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo, shida ambazo unazo, majini ambayo umetupiwa, uchawi, maisha yako yamekuwa dhalili, huna chochote, hulali usiku, watu wanalala. Ajalan lilmuhibbi kaifa yanam, watu wengi wanalala usiku, we hulali. Mchana hulali, usiku hulali, asubuhi huna maisha, kazi huna, umesoma una mavyeti, misukosuko katika maisha ni mingi. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwambia ya ilahi ya swamad min indika muradi, e Mwenyezi Mungu, e mwenye kukusudiwa, mja wako huyu ana shida kadhaa, kama uko mbali tunasema kwa jina lako, mja wake fulani bin fulani ana shida, ana mitihani na mabalaa mbalimbali. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wanafanikiwa hapa, watu wanafanikiwa. Sijui unasubiri nini ndugu yangu, usiyepanda gari kesho asubuhi mapema ukapiga namba yetu ukasema shekhe nakuja, nimeona. Na sisi tuna kipaji na karama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na utakapokuja utaona jinsi gani tunavyocheza nao hawa maadui ambao wapo katika mwili wako, au maadui waliokupiga maisha, hata kama wako mbali, wao wanatumia nyumba ya usiku. Manake wasumiyatu sahara liannahu waka'u llaili, umeitwa uchawi kwa sababu usiku ndo una nafasi sana. Mchawi yoyote mchana unamwona anakwenda kazini, usiku kwenye familia, kwenye vikao, sendofu yupo, msikitini yupo, kanisani yupo, sawa, lakini usiku anabadilika kuwa si mtu wa kawaida, na ndio maana anakutesa katika maisha yako mpaka leo amekublock, amekufunga, amekumarbut, amekufunga, huna ulilofanya katika maisha. Leo nitakwenda kuelezea ndugu yangu unayeota ndoto hizi. Umeota ndoto hizi leo, basi haraka Siku ya Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, ndani ya hizi siku 7 lazima unione niweze kukutatua na kukuelekeza jinsi gani ya kufanya, na vile vile nikufanyie dua maalum. Ukiota ndoto hii basi inshallah nitafute haraka, unaambie shekhe, nimeona kesho inshallah nakuja Vikindu Magogo Matatu kwa ajili ya dua. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi za aina mbalimbali, uko Marekani, uko Qatari, uko Dubai, uko Sweden, uko Norway, uko Canada, uko Rwanda, uko Burundi, uko Saudi Arabia, wewe una mitihani, uko Spain, basi ukiuona ndoto hizi basi na wewe nitafute haraka, kuna dua maalum naweza nikakufanyia hata kama uko mbali. Lakini wewe ambaye upo katika mji huu wa Dar es Salaam, upo katika mikoa ya Dar es Salaam, fika mwenyewe hapa Magogo Matatu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba yetu mnaiona hiyo, na mimi naitaja ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Unaweza kunitumia message WhatsApp na Sheikh salamu alaykum, wala au kanipigia, Sheikh, nimeona mimi nahitaji kuja, hizo ndoto nazo. Leo tutakwenda katika ndoto. Kwanza tunajua maana ya ndoto, ahlam. Ndoto ni yale maono ambayo mtu anaota wakati wa usiku, imma sharran wa imma khair. Akaota namna mbili, ima shari au akaota khairi. Sawa eh? Tahadhiru shayatin, akapata mitihani ya kishetani, au tahadhiru alqadhibi, au akapata ndoto za uongo, akaota labda alikuwa milionea. Lakini tahadhiru lilmashhuri wasahar, kuna ndoto zile ambazo anaweza kuwa anaziota zinatokana na wachawi. Wanaweza kumletea mtu ndoto za usingizini wale wachawi wakati kalala, wakamletea njia za aina mbalimbali. Walirtiqaka mustamiru ala kulli hali, na muotaji wa usiku anahangaika kwa kila hali, kwa sababu kuna watu wakifumba macho tu wanahangaika kwa kila hali. Wala mutainul bali, wala hawana tuseme kama labda kupata msaada, kwa sababu hebu niambie, ukilala rafiki yako wa karibu analala Buza, wewe unalala Kisemvule, ina maana wewe unalala na mkeo, mkeo na yeye kalala, pengine nyote mnaota ndoto, nyote wagonjwa, na unatakiwa upate msaada, na msaada mnakoroma, nyote mnakoroma, lakini nyote mnaota. Kwa hiyo hampati zile hali za kukusaidia. Ndio maana mwenye ndoto hizi anatakiwa apate msaada live, yani afanyiwe dua, afanyiwe kinga na dua mbalimbali, kwa sababu msaada wa ndoto mbaya, msaada unatakiwa upatikane live, sio ndani ya ndoto. Wakati mwingine mtu kalala usingizini, anaweza kuwa amelala lakini akawa anaota anahangaika na kitanda, ukamwamsha, bwana we, hebu inuka, unaota wewe, unapiga makelele, ule msaada labda ukapata msaada ule. Lakini wakati mwingine uko peke yako na utaishi wewe, sio siku zote kama wewe utaishi na watu. Kuna siku nyingine hutaishi na watu, utaishi maisha ya peke yako. Kama kuoa utaoa, kama kuolewa utaolewa. Je, unaolewa na ndoto hizi? Je, utaoa na ndoto hizi? Je, utaishi na ndoto hizi? Ndoto ya kwanza, a'radhu naumi. Unapoiona ndani ya usingizi wako ndoto hii, basi ujue wewe ni mwathirika mkubwa ambaye tunakuhitaji ufike ofisini kwetu. A'radhu naumi, ndoto ya kwanza, al-arqu shadid. Unapolala usiku unahisi joto kali sana, hata wakati wa baridi. Yani kwa mfano wale wanaoishi katika nchi za Scandinavia, mfano labda Holland, wanaishi labda Marekani, wanaishi West London, wanaishi labda maeneo ya Ujerumani mashariki, yani hali ya barafu inakuwa katika mji ule, lakini we al-arqu shadid, unahisi wewe joto na wa kipindi cha baridi. Au wewe upo Tanzania kipindi kama hichi cha mvua, lakini bado wewe usiku ukilala unahisi joto, yani unatamani upige makelele, manake lile joto lilivyokuwa kali. Al-arqu shadid, joto kali. Hinama yatamanna almaridhu an-naumi, wakati wewe umelala, wala tajid illa ba'datan mashakatan wa ghanai, na hilo joto unalolipata usingizini unahangaika nalo, unachelewa mpaka muda wa kulala. Yani ukilala huku unaona tafrani, ukilala huku unaona mara ichi, yani mashakata wa taabin, unapata tabu na mashaka makubwa. Sawa. Wayatakallaba kathiran mimman na'u wa yasarrahu, na wakati mwingine yale mashaka unasema mimi nitalala saa ngapi? Unaweza kuangalia TV mpaka saa 8, usingizi hauji. Sawa eh? Wewe unajihisi tafrani, maana kama mtu ambaye umechanganyikiwa, unataka kulala lakini hulali katika njia mbalimbali, unajihisi kama kuchanganyikiwa. Hiyo ndio dalili ya kwanza.
Hiyo ndo dalili ya kwanza ambayo naielezea. Basi mtu huyu anatakiwa aweze kutuona haraka. Dalili ya pili katika usingizi, alfaz'u walidrabu hinama yafza'a almarid wa yataba'u sari'an liaf'alin mu'assara. Anasema alafdaa walidrab ni kule kuwa na fadhaa ndani ya usingizi, yani umelala usingizini hivi, alidrab, unaweza kuwa kuna mtu labda anakuja anakupiga, labda kuna mtu anakukimbiza, labda kuna mtu anamshare unamuona anakufukuza katika hali ambayo si ya kawaida. Al-idrab, anataka akupige labda, subhanallah. Fa hinama yafdha'u al-marid, halafu wewe sasa umekuwa kama yani umehuko, yani unakimbia, hujui hata unakimbilia wapi ndani ya usingizi wako, hujui unakimbilia wapi, unaona tu watu, kundi la watu linakufukuza katika njia mbalimbali, wewe unakimbia. Sasa al-afdha ad-darib, kwa hiyo labda unaamka haya, unaangalia katika chumba chako huoni mtu, lakini kumbe kuna watu walikuwa waliidhrab, walikuwa wanakufukuza, wanakutimua katika njia za aina mbalimbali. Sari'an li af'ali almu'athara, kazi ile ya kukufukuza walikuwa wanataka al-af'ali wakufanyie vitendo muathara ambavyo vingekupa athari. Wale wangekukamata usingizini, wangekulisha uchawi, au wangekupiga marungu, au wangekupiga chale, au wangekukamata wangekuua. Kuna watu usingizini wanauliwa na wanaamka asubuhi wanajiona mimi jana niliuliwa na watu, kundi la watu. Hii ndoto vipi shekhe? Naambia huo ni ubaya. Kwa hiyo unaona al-idrar, wale watu wanakufukuza katika njia mbalimbali, li af'alin muathara. Anasema shekhe kwamba zile ni athari ambazo walikuwa labda wanataka wakutie katika njia mbalimbali. Wa ghaliban ma alfalaku fil manami, na wakati mwingine usingizi ule unakatika vipande vipande, yani mtu analala mpaka saa 8 anaibuka, anaangalia sana, kana chezea simu saa 9 analala tena, anakuja kuibuka saa 11 analala tena mpaka saa 2. Yani usingizi wake al-afdha alaysa al-ghurubi, yani usingizi wake wa fadhaa sio wa kuendelea, yani usingizi wake ni mbaya katika njia mbalimbali. Hiyo ni dalili ya pili ambayo tunahitaji. Kama una dalili hiyo haraka tuma message na shekhe, dalili zote ninazo. Dalili ya tatu katika usingizi, ashuuru bi anna as-sari'u al-mutakalla alayhi yataharraka bihi au yamila au yaqadu yaksutu minhu. Subhanallah, anasema dalili ya tatu, ashuuru bi anna as-sari'u al-makki alayhi yataharraka bihi, ni kule mtu amelala usingizini anaona ndugu yake wa karibu au mtu wa mtaani au maiti ambayo imefariki miaka mingi, au labda yeye mwenyewe anajiona labda amekufa. Yataharaku lahu, anaona kwamba zile maiti au wale watu wake wa familia anawaona, anakuja anaongea nao, wamekaa sehemu ambayo yaskutu min makani ya ghali, yani sio maeneo ya nyumba yake, yani nje, anajiona yuko nje, labda mazingira alwahshi albanai, yani mazingira kama ya usiku usiku, mazingira ya kiza kiza hivi, anajiona yuko maeneo tafuta, hayaelewi elewi, yani akilala kumbe, halafu anakutana na watu majirani au watu wazee wake waliokufa, au unaweza kumuona mtu aliyekufa katika mtaa wenu anakujia sana, bana vipi bwana, tupige story, unaona hii maiti tumezika juzi hapa, anakujia wewe. Kwa zile ni dalili. Walikau hadathani an aghi an a'rifu lahu, na wakati mwingine anaweza kukuja ndugu yako ambaye unamjua amezikwa, unamuelewa, mnakaa mnaongea, basi una mitihani, kuna tatizo ndugu yangu, haraka. Hiyo maiti inakuja katika usingizi, kuna jambo ambalo sio zuri linakuja katika maisha yako na litaleta mitihani. Fa bil jinni, huyo ni jini, yuqiduna almusabbaha, anataka akusibitishie atuafuhu atuafan thania, akuletee mitihani, au kuduratun wa nihayatu yusamma minhu, au akuletee madhara, madhara yale yataleta ishara mbaya kwako katika maisha. Halafu unaamka asubuhi unajikuta maisha yako yamekuwa dhalili katika mtihani mbalimbali. Hiyo ndio dalili ya pili kwamba unaweza kuwaona watu ambao unawajua na usiowajua, yatahakara au yaskutu minhu, kwamba unaongea nao au unapiga nao story au unawafukuza, mnafukuzana, maiti ambazo zishakufa, ndugu zako washafariki, wazee wako washafariki labda kwa mfano, au nakumwona rafiki yako kipenzi amekufa miaka mingi, unakuja naye kupiga naye story kila siku. Hakuna nia njema kila siku upige na story na maiti. Maiti kwa mfano inatakiwa labda amekujia tu mara moja kwa mwaka au mara mbili, anakukumbuka ndugu yake, umtakie dua, lakini wewe kila siku unamuota ndani ya ndoto, na maana ni tatizo. Lakini jambo la nne, adhihaki au albaqai au alkalami Awil mashi asnai naumi, kucheka cheka ndani ya usingizi, au kulialia ndani ya usingizi, au kutembea ndani ya usingizi. Yani mtu ndani ya usingizi amelala, lakini anajiona kama anacheka cheka, sawa, anacheka cheka ovyo, au ilbakai, au kulia. Atalala mtu ndani ya usingizi unakuta anatoka machozi, analia. Kinachomliza nini? Pale kuna mambo anakutana nayo ndani ya usingizi, ndani ya ndoto. Mambo yale subhanallah, sio mambo mazuri. Au kucheka cheka ovyo, mtu anacheka bila mpangilio ndani ya ndoto, mpaka unamwambia wewe, mbona unazingua usingizini? Mimi nataka kulala bwana, unacheka cheka ovyo tu, tatizo nini? Unalialia usingizini, nini tatizo? Kumbe wewe hujui kwamba yule ana shida, ana uchawi pale, pengine anafukuzwa na dudu, pengine anaiona yuko kaburini, na pengine anacheka, analishwa vitu pale, kachukuliwa na wachawi, lakini mwenyewe usingizi wake anauona mzuri, lakini kumbe ni tatizo. Adhahaki, kucheka, awil baqai, au kulia, awil kalam, au kutamka maneno. Umelala usingizini, ukimuona au ukijiona unatamka maneno ya ovyo ovyo tu, maneno unasema sema ovyo ovyo usingizini, yani umelala lakini unaropokwa ropokwa, maneno hayaeleweki eleweki, mpaka mwenzako kama ni mume nakwambia, mume wangu tunalala pamoja, lakini usiku unaona unaweweseka. Unafahamu vizuri eh? Unaweweseka maneno ambayo hayaeleweki eleweki. Una tatizo gani? Usitaka kujue tatizo, mlete vikindu magogo matatu, au wewe mwenyewe njoo kwa dalili hizi kuanzia kesho Ijumaa mpaka siku ya Jumapili, kwa uwezo wa Allah tukusaidie kwa uwezo wa Allah. Wewe ambaye uko katika nje ya nchi, uko katika nchi mbalimbali, utakuja katika namba yetu ya WhatsApp ambayo ipo hapo, utakuja utatueleza, tutakusaidia na wewe katika njia ambayo tutakusaidia. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano, arru'yatul ahlami almufza'atun walqawabis almur'aba, ni ndoto za wanyama wa aina mbalimbali. Wanyama wale almufza'atun, wanyama wakali wenye meno makali, wanyama ambao unawajua. Ukitajiwa mnyama mkali utasema chui, utasema nyoka, utasema kifaru, utasema simba, utasema nani huyu mwingine huyu nani wanamuita huyu mnyama mmoja mkali sana, tuachie chui, ni mnyama ambaye nani yule swala, mbwa mwitu, sawa. Wanyama arru'yatul ahlami almufdha'a, alqitatu, unaweza kumuona paka na kung'ata ndani ya usingizi, au paka unamwona, au joka kubwa la kuzonga, au unaona vijoka vinakudonoa donoa katika mwili wako, unaweza kuona sawa. Almufdha'an, wale tunaoita wanyama walmufdha'a, wanyama wakali na wenye sumu kali, lakini wewe unawaona usingizini wanakufukuza, unawaona labda wanakujia wanataka kukula ng'ombe na kutimua ndani ya ndoto yako. Na kuna wengine wanasema, shekhe, mimi huwa naota nafukuza na wanyama usiku na ng'ombe, chui, nyoka. Hizi ni dalili katika dalili mbaya ambazo na kuomba biidhnillahi watakiwa wapate tiba. Lakini kama ni yara nafsahu ayaskutu min makani ghali, lakini vile vile unaweza kujiona upo maeneo nchi kwa nchi, bara kwa bara, mkoa kwa mkoa. Kwa mfano uko Uingereza ukajiona upo Qatar. Kwa mfano uko Kenya ukajiona uko Saudia. Kwa mfano uko Saudia ukajiona upo Kenya. Kwa mfano uko Omani ukajiona uko United Arabic Imarati, ukajiona uko kwenu, ukajiona upo katika mizimu ya kwenu, ukajiona uko kwenu unachinja magombe, unafanya madua, mara ukajiona unacheza ngoma za kichawi. Yaskutu min makani ghali. Hizi sio bishara njema. Sheikh anasema haya ni maeneo ambayo amaqul bihar. Wakati mwingine unaweza kujiona upo katika bahari. Amaqul bihar, uko baharini. Sasa baharini kuna mambo mengi, kuna majini bahari, kuna majini nyoka mle, kuna majini mahaba, na wewe unajiona labda upo baharini. Baharini sawa, anakuja mwanamme yule kama ni mwanamke humjui anatokea wapi, anakwambia mimi jini bahari, usiku wa leo twende kwetu tukaishi, twende kwetu tukaone wazazi wetu. Na anakuchukua anakupeleka chini ya bahari, unakuta majumba, unakuta madhahabu, unakuta mafedha, unakuta familia ya kijini. Amakul bihar, familia ya kijini. Familia ile ndiyo ambayo inakutesa kwenye ndoa yako, lakini wewe hujui. Wewe utaona mimi nakwenda baharini usiku nafanya tendo la ndoa, na wakati mwingine unaenda chini kule unanyonyesha, hasa unapewa watoto unyonyeshe, unafanya tendo la ndoa naye, ni jini yule kwa upande wa wanawake. Lakini kwa upande wa wanaume vile vile amakul bihari, unapelekwa baharini, unamkuta Zaituni binti Iblis, jini wa kike, anakwambia mimi wewe ndo mume wangu, subhanallah, tushadhaa watoto wewe, ndani ya ndoto. Ndoa hii imefungwa na shekhe gani? Lakini zile ni dalili kwamba wewe tayari umeathirika na jini huyu mahaba au jini bahari.
kwa ajili ya kukuharibia katika maisha. Na dalili nyingine kwamba huyu huyu jini bahari atasababisha ndoa yako sasa itayumba. Kwenye mahusiano wewe utayumba, kwenye ndoa utayumba, kwenye uchumba utayumba, hata ndoa itayumba. Na hata kama ulishaolewa labda ukaachwa, basi subhanallah, kuipata ndoa nyingine ni mitihani, kwa sababu kuna dalili hizi ambazo unazoziona ndani ya ndoto sio dalili nzuri. Kwa hiyo hiyo ni dalili katika dalili ambazo nimezitaja. Lakini dalili nyingine anasema au yajri khalfatan kalbi qalbun aswadi au tandhuru ilayhi qittatun mukhifatun. Kama nilivyosema, unaweza kumuona mbwa mweusi. Umelala usingizini, unamuona mbwa mweusi anakufata, au paka mweusi anakufata katika njia tofauti, yani njia ya mazingira, katika mazingira ya ajabu. Sawa, anakufata pale, wakati mwingine anakung'ata, anakuingia katika njia mbalimbali, sawa. Lakini wewe unajua kwamba sasa mbona ananifuata huyu paka, labda sijamkera, labda sijamtupia jiwe, au labda sijamfanyia kitu, lakini yule paka anakuwa na hasira na wewe, yani kama yule paka au yule mbwa kwamba ameelekezwa kama nenda kampiga, yani kama ana hasira anakufuata na kuvaa ndani ya ndoto umelala, basi subhanallah, hiyo ni adhab, hiyo ni jambo baya, huo ni uchawi, hao ni wachawi. Wale paka, wale mambwa mweusi ni moja katika majini ambao wakichawi wanatumwa katika kukuletea mitihani katika mambo mbalimbali. Lakini dalili nyingine anasema kwamba wayuhidhu shahwata minhum ila fi zawaji walghummi ammahu yarahu zawaji kalqirtu au ghairi dhalika. Mwanamme au mwanamke katika ndoto hizi anaweza kuona anapata tendo la jimai, yani tendo la ndoa vizuri, sawa, ndani ya usingizi, lakini anapomwingilia mkewe au anapofanya tendo la ndoa na mumewe, basi asikii ile ladha au hasikii ile raha au ile furaha ya tendo lile la ndoa, kwa sababu tayari yule shetani au yule jini ameshaleta ukba ya aina mbalimbali. Lakini dalili nyingine anasema wayuadhibu lahu inna shaitana khawfan shadidi fil ihtami sar'ata fi naumi, na jini au mchawi wakati umelala huwa anakutia hofu na kukutia woga na wasiwasi. Kuna watu hawawezi kulala mpaka walale na watu kwa wasiwasi. Kuna watu usiku wanapolala hawawezi kuingia chumbani kulala mpaka au aje mwenzake kwa sababu ya wasiwasi. Watoto anasema vile vile waminasubiani asafu ashadid, na watoto vile vile kankudu ala alfalku alarqu, ni kutafuna meno kwa watoto. Mtoto ukimuona antafuna meno sana ndani ya ndoto, basi ujue ana tatizo. Na mama ikiwa mjamzito, ukimwona usingizini labda au akiona usiku labda amekamatwa tumbo lake lile na mtu labda au anafukuzwa mjamzito, basi ajue hatojifungua katika njia ya salama. Tumeeleza haya kwa sababu tunajua wewe unasumbuka, tunajua hulali ndani ya ndoto yako kwa kuona ndoto hizi. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi haraka njoo ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, tukuombee dua, tukufanyie dua, na dua zetu zitakwenda katika dua maalum. Utasomewa vitabu, tuna vitabu vingi vya dua tofauti. Kila siku pale utasomewa vitabu hivi. Kama ni sihri, vitabu vya sihri vipo. Kama ni kutoa jini, vitabu vya kutoa majini vipo. Kama ni kutoa hasadi, vitabu vya hasadi vipo. Kama ni dua za mapigo zipo. Kama ni dua za kupiga, dua za kuondosha ubaya zipo. Tunataka wewe ufike biidhnillahi jalla waala. Lakini kwa yule ambaye yupo katika nchi mbalimbali anaota ndoto hizi, anaona haya ndani ya usingizi, basi anitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Ndugu zangu, nawasisitiza wale wanaokaa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, katika maeneo ya karibu, katika mji wetu huu wa Dar es Salaam, Kigamboni, Tuangoma, sawa, Chamanzi, Mbande, wao watakuja mpaka Mbagala. Mbagala watachukua gari la Kisemvule, watashuka Magogo Matatu. Ukishuka bodaboda tu kuna vijana pale wa bodaboda, unaambia nipelekeni kwa Sheikh Damba, haya aliyoyaeleza mimi ninayo, tutakuja tutakusaidia. Lakini kwa wale ambao wanakaa maeneo ya mjini, wanatokea maeneo ya mjini, maeneo yote unatokea mjini, Jeti, Kiwalani, wapi, njoo mpaka Mbagala. Na wewe Mbagala chukua gari la Kisemvule, Mwambie akushushe Magogo Matatu. Ukishuka kituo kikuu Magogo Matatu utakuta wenye bodaboda, waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba uje tukuombee dua. Pengine hujaolewa kwa nusra za uadui tu, katika ndoto unapata mitihani na maisha, ukiamka asubuhi wewe ni mashaka na shida, biidhnillahi jalla waala. Kwa wale ambao wapo katika nchi za maeneo mbalimbali, Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, Yaman, United Arabic Emirati, huko Dubai, huko Oman, huko Qatar, huko Saudia, sawa, huko Spain, una mitihani kama hii, wewe utanitafuta kwa namba yangu hiyo hiyo kwa njia ya WhatsApp. Namba ipo hapo, tunaambia shekhe, nimeona na mimi shekhe, ndoto hizo ninazo, tunafanyaje? Wewe utafanyiwa dua maalum, dua ajahara. Mtume anasema mtu ambaye anamuombea dua mwenzake, basi Allah asema na wewe akulipe. Na maana kuna dua maalumu ya jahara utafanywa, na ndio maana watu wanaswalia maiti kwa jahara, yani maiti haipo, lakini inafanywa swala ya maiti kwa sababu zile dua zinamfika yule maiti. Kwa hiyo na wewe hata kama uko mbali, ukifanyiwa dua ya jahara, dua maalumu ya kujahara kwa ajili yako, basi itakufika na Allah atakuondoshea matatizo. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.